Je, jinsi anavyowafanyia vile wazazi wangu, na mimi ningekuwa nakufanyia hivyo mamangu, angekuwa anajisikiaje? Sasa hii inaniuma. Tunaweza tukapata wageni pale nyumbani, wakaja pale nyumbani, ni aibu.
John mwanangu, mimi niseme asante kwa kuja kunielezea haya matatizo.
Ndio mama. Ndio mama.
Kwa maana mimi nilikuwa sijui wala sifahamu. Nilikuwa kila ninapokupigia simu mwanangu, tukiongea na wewe mnaniambia tuko vizuri, hatujambo, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo sikuweza kujua kinachoendelea hiki.
Ndio mama.
Lakini Bella mwanangu, Bella umejua kwenda kutuzalilisha. Yaani umeenda kutuzalilisha familia yako. Wakati familia yetu hatuna tabia kama hizo. Mimi mama yako nimeishi miaka mingi sana na baba yako. Sikuwahi kumdharau hivyo wala kudharau wazazi wa baba yako. Na sijawahi kudharau mpaka familia yake. Leo naishi nao vizuri, unaona wanakuja, wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Ni kwa sababu niliishi nao tu vizuri na niliishi nao kwa mapenzi. Ndio maana leo unaona mimi mpaka leo niko nao. Lakini leo wewe unaondoka, unakwenda kuwadhalilisha wazazi wa John, wazazi wa mume wako. Umekosea sana. Hivi wewe unajiona ndo mzuri sana kuliko wengine wote? Huko mitaani wapo wadada wazuri warembo ambao John angeweza kuwaona na kuwaoa. Lakini wazazi wa John wamekaa wakaona wewe ndio binti unayefaa kuolewa na mtoto wao John. Wakaja hapa kwa mapenzi, wakaja kuomba wewe uolewe na mtoto wao. Na umeolewa, umeenda kukaa kule wakizani wewe utakwenda kuwa faraja kwao, wewe uende ukawalee, ukawatunze, ukawathamini. Lakini leo hii unakwenda kubadilika wewe. Hii tabia umeitoa wapi?
Mama basi
Sio basi mwanangu, sio basi.
Mwambie mama, mwambie kabisa mwanangu.
Sio basi mwanangu. Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Mimi mama yako sina tabia hizo. Kwa nini unaenda kufanya tabia za namna hiyo?
Ndio mama.
Kwa kweli umenizalilisha na umenikasirisha sana.
sawa mama.
Sio sawa. Unaongea nini? Na kama ungekuwa unaonewa si ungekuja kusema tangu mapema. Umesubiria mume wako aje aseme ndo na wewe useme. Kwa sababu John alishawahi kuja peke yake kuja kunitembelea hapa nyumbani. Hakuwahi kuniambia. Lakini kwa nini leo mmekuja wote aje aniambie? Ni kweli kabisa mwanangu na makosa. Naomba utulie kabisa. Na uwe na adabu na uwe na heshima. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu, vitu vya aibu namna hii? Naomba tabia hii isijirudie. Na siku nyingine mwanangu John akirudia mpige hata makofi mawili ili apate adabu na akujue wewe ni mume.
Na nitampa kweli mama.
Hakuna mwanamke anayekwenda kummiliki mwanaume.
Ndio.
Mwanaume ndio ammiliki mwanamke. Nisije nikasikia ili kosa linajirudia mwanangu. Utakuja kunijua mimi ni nani. Unanizalilisha, unanivua nguo leo mimi naona aibu mbele ya mwanangu John. Mwanangu John, naomba unisamee mimi. Kwanza sasa hivi piga magoti muombe samahani mume wako. Na unapoomba samahani hapa na uende ukaombe samahani kwa wazazi wale wawili. Sasa hivi naomba uombe samahani kwa mume wako. Na ukitoka hapa utakwenda kuomba samahani kwa wazazi wako. Sasa hivi sio bado unaleta ubishi mbele yangu.
Lakini
Sitaki, lakini unaomba samahani au uombi samahani? Tena naomba samahani isiwe ya kujikunja kunja. Sisi kwetu Wanyamwezi hatujazoea hivyo.
mamangu naomba unisamehe.
Nikusamehe. Lakini usije karudia mke wangu unayofanya.
Na sitarudia tena, naomba unisamehe.
Unajua mimi naishi naye kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Sasa kwa nini unakuwa na tabia za ajabu ajabu za namna hii? Mbona mimi mamangu namheshimu sana, nampenda, namsikiliza. Sasa unashindaje kuwaheshimu wazazi wangu na kuwapenda?
Basi naomba unisamehe, nitajirudia.
Sio basi, naomba usiseme basi.
Mama na sasa ndo na sasa mama usiponi
Kumbuka siku unaolewa mwanangu tulibadilishana. John akawa mwanangu, wewe ukawa mtoto wa mama John. Omba samahani.
Sasa basi mama ndo naomba.
Omba samahani.
Mume wangu, naomba unisamehe.
No.
Sitarudia tena.
Una uhakika utarudia tena? Kabisa.
Ndio sitarudia tena, nitakuwa na nitaheshimu. Nitaheshimu tu, yaani sitofanya tena kosa, naomba unisamehe.
Haya basi mke wangu nimekusamehe. Sawa, ila usirudie tena. Amka ukae.
Asante mume wangu.
Usirudie tena mke wangu, sawa? Basi mama, mimi nafikiri swala limeisha.
Sawa.
Na Bahati mke wangu mimi nampenda sana huyu. Kwa hiyo sina budi kumsamehe. Kwa hiyo nimemsamehe yani kilo safi kabisa mama.
Sawa, mimi niseme nashukuru sana mwanangu.
Asante sana mama.
Na ninapenda ukiwa muwazi kama hivyo.
Ndiyo mama.
Unaniambia na kuwa najua mapungufu ya mwanangu.
Aha.
Asante sana mwanangu.
Sawa mama, haina shida.
Na ipo siku nitamtafuta mama John mzazi mwenzangu ili tuliongee na niliombe samahani, kwa sababu aliyefanya hivi ni mwanangu, hivyo na mimi sina budi kwenda kuomba samahani kwa wazazi wenzangu.
Ndiyo mama. Aha. Ndiyo. Ah, mama mimi nafikiri hapa mimi nafikiri yameisha. Tumeyamaliza. Mimi mke wangu nampenda sana. Kwa hiyo mama, uwe na amani tu, wala tutakuwa na magomvi wala nini. Mimi nimemsamehe kabisa.
Sawa sawa.
Mama, naomba uwe na amani. Mimi nitajirekebisha mamangu.
Haya mwanangu.
Maana nampenda sana mume wangu.
Haya.
Sawa. Sasa mama, sisi nafikiri hatukai kwa sababu kuna sehemu nina kikao mara moja.
Ndiyo mwanangu. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo naomba ruksa yako mama ili tuweze kuondoka.
Sawa mwanangu. Mimi nadhani kwa haya ambayo nimeoyasema hapa na nimeumwambia atakwenda kujirekebisha mwanangu.
Ndiyo mama. Ndiyo mama. Sawa, na mimi nitafurahi kama atajirekebisha maana nampenda sana mke wangu.
Sawa mwanangu, atajirekebisha na imani atajirekebisha. Na nitakuwa na kuuliza mwanangu, na chochote kitakachotokea usisite kuja hapa.
Ndiyo mama.
Hapa ni kwenu John mwanangu. Wewe ni mwanangu, umemuoa mwanangu.
Asante sana mama. Ndiyo.
Kwa hiyo kama umemuoa mwanangu na wewe ni mwanangu tayari, na ndio maana nilisema nimekuwa na watoto watatu. Nina Bella, nina Junior, nina wewe John mwanangu.
Asante sana mama.
Kwa hiyo na wewe ni mwanangu kwenye familia umo. Na sasa hivi matatizo ya familia yangu hii yakiwa hapa, wa kwanza kuyajua matatizo ya familia yangu ni wewe John.
Asante sana mama.
Kwa hiyo usisite kuja hapa na usiogope kusema kwamba nitakuchoka kwa kuwa unanishtakia matatizo ya mke wako. Na akikosea mwanangu, mfunze, mpe adabu, mpige hata makofi mawili ili akujue wewe kama ni mwanaume.
Unamsikia mama?
Hakuna nyumba inayomilikiwa na mwanamke.
Ndiyo.
Nyumba inamilikiwa na mwanaume, na mwanaume ndio kichwa cha familia. Sihitaji ndoa yenu iwe ya mabaraza, sihitaji ndoa yenu iwe ya kesi na mashtaka kila muda. Uende ukajirekebishe mwanangu, kwa sababu umekiri hutarudia. Naomba muende mkawe na salama. Mwenyezi Mungu awatangulie. Mimi yangu ni hayo mwanangu, naomba muende mkaishi kwa amani na salama.
Asante sana mama. Nafikiri amekusikia mke wangu na nadhani atakuwa amekuelewa vizuri. Ah, basi mama, tukuache sisi tuondoke.
Sawa mwanangu, mimi niwatakie safari njema.
Ndiyo mama.
Mungu awatangulie na mwende mkaishi kwa amani na salama.
Amina.
Yale yote yaliyopita yawe yamepita, tuanze mambo mapya wanangu.
Amina sana mama. Ndiyo. Sawa mama. Sawa mama.
Sawa.
Basi hilo mimi nafikiri ni jambo la kheri kwa kututakia dua mama, ila ngoja nikuachie hapa pesa kidogo kwa ajili ya matumizi, utanunua kidogo hata juisi, matunda.
Sawa. Sawa.
Mama, hii hapo utachukua hata matunda hapo kidogo.
Asante mwanangu.
Sawa mama.
Haya mwanangu.
Sasa mama, sisi hatukai.
Ndio.
Mimi nafikiri ndo tunaondoka kabisa.
Haya mwanangu.
Alafu mama, nikopo na zawadi yako ila nitakuletea nikija siku nyingine.
Ubaki salama mama.
Sawa. Ndio.
Naona mpenda mamako wewe.
Sasa mamangu, unaona sasa baba.
Na siku ukileta zawadi uwe umeaga. Sitaki kesi.
Mama na si ameisha.
Yameisha mwanangu, nakukumbusha tu.
Mama haya.
Haya wanangu.
Ubaki salama mama. Basi mama, ubaki salama mama.
Haya, karibuni tena wanangu.
Asante sana mama.
Ah, mama ndo tunaanza.
Haya, Mwenyezi Mungu awatangulie.
Amina sana mama.
Haya. Jamani, hawa watoto. Hapana, ni mtihani huu Bella. Lakini naamini atakuisha. Mwanangu John ni mwelewa na Bella nimevyomwambia atakuwa ameelewa. Na waombea tu waende wakaishi salama jamani.
Mke wangu, naomba tuondoke.
Ah, niache bwana.
Mke wangu, mbona hivyo tena? Kweli leo. Mke wangu utaumia hizo spidi mama, taratibu. Sasa mbona niache mke wangu?
Niache.
Bella. Bella. We Bella.
Nini bana, yani unanitaita tu unanitaita Bella, nilikuwa unasemaje?
Hivi Bella, yaani wewe unaweza kuniambia kama mimi nasemaje?
Kwa hiyo nataka nikwambieje labda?
I say. Kwanza umekasirika nini?
Hivi uelewi hicho ulichokifanya huko nyumbani?
Kipi?
Yaani umefika pale unaongea, unaongea, unaongea eti wewe usui nini na nini. Yale mambo yangu yalikuwa yanahusu nini kule mpaka mwanaume unakuwa hujielewi. Yalikuwa yanakuhusu nini hayo mambo mpaka kwenda kuambia kule wazazi?
Bella, ukumbuke yule ni mama. Yule ni mama unajua. Sasa nimefanya mimi vibaya mimi kumwambia mama matatizo yetu. Unayafanya mimi nimekuwa vibaya kumwambia mama.
Yaani kwa hiyo kama ni mama ndio uliona sasa uende, ungeniambia tu mwenyewe, uliona sasa uende ukaanza kuwafaidisha kule, yani umenizalisha, yani mwanaume sijui ukoje. Yaani mwanaume hujielewi. Mwanaume nakufulia, nakupikia, nakupigia pasi, yani hujielewi kabisa. Sasa kulikuwa na maana gani ya kwenda kuambia wazazi hivyo? Yaani ulikuwa na maana gani ya kuanza kuongea ongea, yani unaongea unaongea. Yaani kwa kweli wewe mwanaume umenikera yani, yani mpaka hata nashindwa yani sijui.
Samahani mke wangu. Sawa. Samahani.
Samani ya nini? Yaani samani ya nini?
Nisamee mke wangu. Sawa, I'm so sorry.
Yaani kiukweli umeniuzi.
Nisamee. Haya unajua ni mambo ya kuzungumza tu mimi na wewe. Tunaweza tukakaa chini na tukazungumza kaisha.
Sitaki, yani sitaki kuongea na wewe tena, sitaki kabisa, uniache.
Sasa hapa nimeoa au nimeolewa?